Alright, karibuni jamani, karibuni, karibuni sana, karibuni wote, na niwapongeze wote sana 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 kwa kuweza kuattend hii training and mimi naitwa Enos Salema, nitaendelea kushare mengi zaidi juu yangu mimi na tutaongea mambo mengi sana, na kama una watch hii ikiwa ni recorded version, nikupongeze sana, nikukaribishe rasmi kwenye biashara ya Forever, nikwambie karibu sana kwenye familia ya Forever. Hii training ni maalum kabisa kwa ajili ya watu ambao ni wageni kwenye biashara, wamejiunga hivi karibuni na wanatamani kuweza kujua vitu vichache vya msingi vya kuanzia ili biashara yake iweze kwenda vizuri, ili biashara yake iweze kukua kwa haraka. Vitu gani vya yeye kufanya, vitu gani vya kwanza yeye kujifunza ili biashara yake iweze kwenda vizuri, training gani muhimu yeye kuzihudhuria, training gani muhimu yeye kutozikosa, lakini pia vile vile activities gani ambazo akizifanya zitampa matokeo ya haraka, kazi gani, wapi aweke nguvu yake ili aweze kupata matokeo ya haraka. Kwa kama ni mgeni na umeanza biashara hivi karibuni, cha kwanza kabisa naelewa kabisa ukiwa mgeni kichwani kunakuwa kuna matamanio ya kufanikiwa, lakini hapo hapo kichwani kuna hofu, kuna mashaka, kuna maswali mengi ambayo unakuwa hauna majibu yake. Kuna vitu vingi unatamani kufanya ila hujui namna ya kuweza kuvifanya. Umechukua products lakini products saa nyingine unakuwa hujazielewa vizuri. Umechukua products lakini haujui unawezaje kuziuza, utaziongeleaje kwa watu. Kwa hiyo matamanio yapo, lakini namna ya kufanya ni changamoto, na hii training itakupa mwongozo wapi uanzie ili uweze kupiga hatua, na nitalenga zaidi kuongea na wewe ambaye ni mgeni, ukiwa mgeni kabisa. Kwa hiyo ideas na activities na tips ambazo nitazishare hapa zinalenga kumsaidia mtu ambaye ni mgeni kwenye biashara aweze kupiga hatua, mtu ambaye bado hana uelewa mzuri lakini still aweze kupiga hatua, aweze kupata matokeo. Binafsi nimepata neema na baraka ya kuwa kwenye kampuni ya Forever. Huu sasa ni mwaka wangu wa 19. Nilianza mwaka 2007 katika muda wangu tu wa ziada nikiwa mwanafunzi chuoni nasoma. Na nikwambie kitu kimoja, wakati niko mdogo nilikuwa ninatamani sana sana kuweza kuja kufanikiwa, ila nilikuwa sijui nitafanikiwaje. Nikaanza kufanya shughuli ndogo ndogo pale pale nyumbani, nikawa nafanya biashara ndogo ndogo. Nikaingia chuo nikawa nafanya biashara pia, nikawa nauza vocha, nauza flash disk. Mamangu alikuwa anapamba kumbi za maharusi, napamba naye ili nipate hela. Kwa hiyo nimekuwa kwenye huo ulimwengu wa kuchakarika na kutafuta pesa kwa miaka mingi mno. And then nilipofika mwaka wangu wa mwisho chuo kikuu, nikaanza kujiuliza maswali magumu zaidi au ya msingi zaidi kwamba hivi Enos, umeshakutana tayari, umeshakamata tayari fursa ambayo ukiichukua ukaifanyia kazi ina uwezo wa kukufikisha kwenye mafanikio makubwa, yani umeshapata the right opportunity? And jibu lilikuwa yani bila hata kufikiria, it was no. Jibu lilikuwa ni hapana, bado sijakutana na njia sahihi ambayo inaweza ikanifikisha kwenye mafanikio. Na hiyo ikanifanya kichwani niwe ninawaza wapi nitakutana na hiyo njia sahihi. Kwa nashukuru Mungu nilipata mwaliko wa kwenda kusikiliza hii fursa ya Forever ambayo na wewe leo hii umepata ujasiri wa kusema yes. Nilipata mwaliko, dada yangu alinikaribisha na alikuwa ni mtu ambaye ninamheshimu na muadmire sana. Kwa hiyo alivyonipigia simu, "Enos, hebu njoo mjini usikilize," yani chap chap, nikaenda nikapata mafunzo, na ile presentation ilivyokuwa inaendelea, kuna vitu nilikuwa naviamini, kuna vitu nilikuwa siviamini, kuna vitu nilikuwa naviwekea mashaka, nilikuwa nina wasiwasi na mfumo mzima wa biashara ya mtandao. Baadaye nikagundua mfumo hauna tatizo, nikawa na mashaka na kampuni ya Forever. Baadaye nikagundua kampuni haina tatizo, nikahamishia mashaka kwangu, nikaanza kuwa na mashaka kwangu kwamba hivi mimi nitaweza kweli, nikijoin mimi nitafanikiwa kweli? Na naamini kama unanisikiliza hapa ni mgeni kwenye biashara, na wewe umepitia hiyo hali ya kuwa na mashaka, na inawezekana hata mpaka sasa hivi unavyonisikiliza bado una mashaka, hivi nimejiunga kwenye mfumo wa biashara sahihi? Nimejiunga kwenye kampuni sahihi kweli? Hivi na mimi pia nitaweza kufika kule? Mara nyingi sana nikiongea na watu ambao ni wageni wananiambia yani da, Natamani siku moja niweze kufika huko, ila na wasiwasi sijui. Mara nyingi sana kila mtu waga anapata hizo hisia, na nikwambie tu kitu kimoja, kama unazipata hizo hisia au sasa hivi upo kwenye hiyo hali, wala usihofu. Wote tumeipitia hiyo hali na tutakuonyesha namna gani utafanikiwa wakati bado upo kwenye hiyo hali. Naomba nipigie mstari hilo neno, namna gani utafanikiwa wakati bado upo kwenye hofu na mashaka, kwa maana ya kwamba usisubiri mpaka umepata uhakika ndio useme sasa naenda kufanya biashara yangu. Hapana, wakati bado una hofu na mashaka, tutakuonyesha nini ufanye ili uweze kufanikiwa. Wewe kama mgeni, nini ufanye ili umejiunga kwenye biashara leo, leo uuze. Yaani leo leo uuze. Mwezi huu utengeneze milioni hii moja. Tutapeana hiyo mikakati mbele tunavyoendelea kuongea. So going back to my story, wakati ninafanya biashara part time, niko chuoni nasoma, maisha yalikuwa yapo okay okay tu. Nashukuru Mungu nikamaliza masomo, nikaingia kwenye ajira, nikawa nafanya kazi Vodacom. Mimi nimesoma computer science, kwa hiyo nikawa niko Vodacom pale na naangalia mshahara wangu ni mdogo. Naona kabisa hapa mshahara wangu siwezi nikatoboa, siwezi nikafika kwenye maisha ambayo mimi nayatamani. Kwa hiyo kinachobakia hapo ni option mbili, chaguzi mbili. Aidha nikubaliane na hiyo hali halisi nibakie hivyo hivyo, au nitafute kitu cha kufanya ambacho hakitaniingilia ajira yangu. Na hapo ndo nilipoanza kuiangalia Forever kwa jicho la utofauti, nikaanza kuiangalia seriously zaidi, nikaanza kujiuliza hii fursa ambayo nimeikamata mbona kama ina uwezo wa kunitoa. Nikaweka nguvu zaidi. Kila siku nikawa naipa masaa mawili, saa moja muda wa lunch, saa moja nikitoka jioni saa 11. Nikafanya namna hiyo kwa muda wa miezi 9. Ndani ya miezi 9, masaa mawili kwenye biashara yakaanza kunilipa zaidi ya mara 10 ya mshahara wangu, zaidi ya mara 10 ya mshahara wangu. Nika resign, nikaacha ajira 2008, nikaingia kwenye biashara full time kuanzia mwaka 2008 na mpaka leo 2010, 2026 full time kwenye biashara. Mke wangu tunafanya biashara kwa pamoja, wote tuko full time kwenye biashara. Tumeitumia Forever kwa ajili ya kutupatia vitu vyote ambavyo ni muhimu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo upo hapa wewe kama mwanachama mpya, cha kwanza kabisa najua kuna vitu ambavyo ulivisikia, uliviona vikakupa ile hamasa ya kusema na mimi natoa pesa yangu naenda kuanza biashara, na kuna picha fulani uliitengeneza and then ukaanza kufanya biashara. Ukianza kufanya biashara ni kama mtu amekuja amechukua ile picha nzuri uliyoitengeneza, na si watu wote nakuwa hivi, ila wengi nakuwa hivi. Ni kama mtu amechukua ile picha alafu akaichanachana and then akakupa vile vipande, akakwambia irudishie hiyo picha, irudishie hiyo picha, irudi tena kuwa nini? Irudi kuwa vizuri. Wengi wakianza safari zao za Forever wanapitia biashara, yani mtu kuchanachana zile ndoto zao. Kuna mwingine ameanza biashara, mtu wa kwanza ambaye amemshirikisha, yani akamblue tick, mtu ambaye hajawahi kumblue tick hata siku moja, ila hiyo siku akawa blue ticked. Mwingine ameanza kushirikisha watu biashara, wakamcheka, wakamwambia bwana aisee, wewe unakuja kuanza hii biashara leo, si tulishakutana nao miaka mingi sana. Wakamcheka. Mwingine akaanza biashara, akaanza kuwashirikisha watu, wakamwambia umechelewa, umechelewa, walofanikiwa ni wale wa zamani, wewe umechelewa. Ni kama mtu amekuja ameichanachana ile ndoto yako nzuri ambayo ulikuwa umeitengeneza. Sasa nikwambie kitu, wewe ambaye upo hapa ni mgeni kwenye biashara, mimi naelewa hiyo hali na kila ambaye amefanikiwa amepitia hiyo hali, na leo tutaonyeshana wapi uanzie ili uweze kupata mafanikio. Lengo kuu tukusaidie wewe kama ambaye ni mgeni uweze kupata mafanikio ya haraka ndani ya mwezi wako wa kwanza wa biashara. Ndiyo focus ya hii training, kukupa mafanikio ndani ya mwezi wako wa kwanza wa biashara. Cha kwanza kabisa ambacho ni muhimu sana ukifahamu ni kwamba umeingia kwenye mfumo wa biashara ambao ni tofauti sana na biashara nyingine za kawaida. Na kwa sababu ni mfumo ambao ni tofauti na biashara nyingine za kawaida, tarajia watu kutouelewa. Tarajia hata wewe mwenyewe pia kuna wakati kutouelewa. Tarajia kupata vipingamizi kutoka kwa watu ambao kwa kawaida huwa wanachukua fursa haraka sana, lakini kwa sababu hii ni fursa ipo katika mfumo tofauti, inawezekana wasiione kwa uharaka ambao waga wanaona fursa nyingine. Tarajia hivyo vitu.
Na mfumo wa biashara ya mtandao kwa sababu ni mgeni, watu wengi sana mpaka leo hii bado wapo kwenye safari ya kuusoma na kuuelewa, na ndio maana utakutana na watu wengi ambao hawajaelewa mfumo wa biashara ya mtandao and then wakauweka pembeni. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nitakushauri, hakikisha unatenga muda wa kujifunza kuhusiana na mfumo wa biashara ya mtandao ili utambue hii biashara ambayo umeenda kuianza ipo ndani ya sekta ipi. Hii industry ya biashara ya mtandao iko vipi? Kwa sababu kiuhalisia mfumo wa biashara ya mtandao sasa hivi, ngoja nikupe numbers fulani, ndo mfumo ambao unaongoza kwa kutengeneza mamilionea wengi kuliko mfumo mwingine wote ule wa biashara. Tukihesabu idadi ya mamilionea wanatengenezwa sasa hivi kwa kupitia mfumo wa biashara ya mtandao ni wengi kuliko mfumo mwingine wote wa biashara. Sasa hivi kidunia kuna watu zaidi ya milioni 100, 100 million people ambao wanafanya biashara ya mtandao, watu milioni 100. Hii kwambie tu, huu ni mfumo wa uhakika, huu ni mfumo ambao umekubalika kwenye jamii. Lakini duniani kuna mabilioni ya watu, kwa bado tuna kazi kubwa sana ya kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Mfumo wa biashara ya mtandao kila mwaka unafanya mauzo ya zaidi ya $200 billion, yani dola bilioni 200, 200 billion ni hela nyingi sana. Na ukitaka kujua hizo hela ni nyingi kiasi gani, ni zaidi ya pesa zote zinazotengenezwa na industry ya mziki, industry ya movies. Hizo unajua hizo industry mbili tunaziangalia kwamba watu ambao wapo kwenye sekta ya movie I say wapo sehemu ambao wanatengeneza hela nyingi sana. Waimba mziki wapo sehemu ambako hela ni nyingi sana. Sasa network marketing ni zaidi ya ukichukua mziki, ukichukua movie, ukichanganya bado haijafika network marketing, haijafika $200 billion. Halafu sasa nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Karibu nusu ya pesa yote ambayo inaingia kwenye mfumo wa biashara ya mtandao huwa inaenda kulipwa au huwa wanaenda kulipwa watu wanaofanya biashara ya mtandao. Niseme hiyo tena taratibu. Karibu nusu ya pesa yote ambayo inaingia kwenye mfumo wa biashara ya mtandao wanaendaga kulipwa watu ambao wapo kwenye biashara ya mtandao, distributors kama mimi na wewe. Kinumbers ni zaidi ya 80 dollar billions, 80 billion dollars, zaidi ya dola bilioni 80 kila mwaka zinalipwa kwa madistributors ambao tupo ndani ya mfumo wa biashara ya mtandao, karibu nusu. Na ukiwaza hivyo unasema wow, si mchezo. Lakini nikwambie kitu kingine kizuri, kwa sababu moja ya nadharia ambayo sio sahihi ambayo ipo vichwani mwa watu wengi mno ni kwamba kwenye biashara ya mtandao wanaopata hela ni wale wa juu ndio wanaopata hela, huku wa chini hawapati pesa. Sasa anayesema hivyo ni yule ambaye anaongea kwa mtazamo wake potofu, hisia zake potofu. Ila tukirudi kwenye uhalisia, datas, numbers zinasema katika ile dola bilioni 80, 80 billion dollar, zaidi ya asilimia 80, zaidi ya asilimia 80 ya hile wanalipwa watu wa chini. Watu wa chini maana yake wengi sana ambao wanatengeneza vipato kati ya shilingi milioni 1 mpaka milioni 2. Kwa hiyo pesa nyingi inagawiwa kwa watu wengi, na sio kwamba pesa nyingi inaenda kubakia kwa watu wachache. Kwenye sekta nyingi sana za maisha pesa nyingi waga zinaenda kwa watu wachache, lakini kwenye biashara ya mtandao pesa nyingi inaenda kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo tambua ya kwamba umeingia kwenye mfumo wa biashara ambao unakupa nafasi ya wewe kufanikiwa sana, unakupa nafasi ya wewe kuongeza nafasi zako za kuweza kutengeneza vipato vikubwa. Sasa hii ni sekta ya biashara ya mtandao. Zipo kampuni nyingi tu za mfumo wa biashara ya mtandao, lakini wewe umepata neema kubwa mno, baraka kubwa mno ya kusema yes to one of the best companies katika mfumo wa biashara ya mtandao, the best company katika mfumo wa biashara ya mtandao. Umepata hiyo neema ambayo na mimi pia niliipata. Forever kwa miaka 47 sasa imekuwa inakuwa, inagusa maisha ya watu. Katika hii miaka 47 kampuni ya Forever imepitia yote ambayo yameifanya iweze kuwa imara. Ilianza mwaka 78 Marekani, mwanzilishi wetu huyo Mr. Rex Maughan, and then ikaanza kuexpand.
Walifungua kiwanda chao cha kwanza kikubwa kipo Marekani, kinaitwa Ava Aloe Vera of America mwaka 1981. Baada ya hapo wakaanza kuhamia nchi nyingine, walianza Europe, waliexpand kwenda Europe mwaka 1989. Yaani ukiweza kuingia bara la Ulaya maana yake una quality, umekubalika vizuri sana. Wakaanza kuongeza mashamba. Mara ya kwanza walikuwa na mashamba yako Marekani tu Dallas, Texas, lakini hali ya hewa ya Dallas, Texas haikuwa nzuri sana. Wakaongeza mashamba nchi nyingine inaitwa Dominican Republic, ambayo sasa hivi hiyo ndo ambayo imeshikilia mashamba makubwa zaidi. Wakaendelea kugrow na kudevelop. Miaka inavyozidi kwenda, kampuni ya Forever imekuwa inajibadilisha ili iweze kuendana na uhalisia, inajibadilisha ili kuweza kuboresha namna gani inafanya utendaji wao. Nakumbuka moja ya kitu ambacho nimekuwa nakienjoy sana kwenye Forever ni safari za kimataifa, na zamani ilikuwa kila mwaka mwezi wa 8 tunaenda Marekani, nchi ni moja tu, tunaenda Marekani, tunaenda Marekani. Na hiyo trip ilikuwa imepewa jina inaitwa Super Rally. Kila mwaka mwezi wa 8 tunaenda Marekani. Ilipofika mwaka 2013 hapa wakabadilika, wakasema hapana, tutaikuwa tunaenda Marekani tu muda wote, tutabadilisha, hatutaitwa Super Rally, tutaanza kuitwa Global Rally. Kwa Forever ikafanya kila mwaka nchi ambayo tunaenda zinabadilika. Na nakumbuka ile 2013 tulikwenda Hawaii, it was amazing. 2014 tukaenda London, tukakaa pale O2 Arena, ukumbi mkubwa, yani Beyonce akiendaga kuperform London, anaenda kuperform pale O2 Arena. Alafu Forever ikachukua huo O2 Arena ndo ambao tukaenda kufanyia event yetu. Na kila mwaka 2015 nafikiri kwa Singapore, tumekuwa tunahama miaka tofauti tofauti. Mwaka jana tumekwenda Paris, mwaka huu tunakwenda Dubai, mwakani tunakwenda Hong Kong. So Forever inaendelea kujibadilisha ili kuhakikisha ya kwamba wewe ambaye umejiunga mwanachama una maximize kila kitu ambacho Forever inaweza ikaofa. Lakini moja ya kitu kikubwa ambacho Forever inafanya ni kuhakikisha pia wanagusa jamii. Yaani umeingia kwenye kampuni ambayo inagusa pia maisha ya wahitaji. Ndani ya Forever tuna organization inaitwa Rex Maughan Foundation, na ambayo Rex Maughan ndo founder wetu, na uwaga inasaidia maeneo tofauti tofauti. Lakini pia vile vile mashamba yetu, naomba hichi ukiangalie ni kitu kikubwa sana. Mwaka 2024 mashamba yetu ya Dominican Republic yalipata uthibitisho, yani nembo kabisa ya kwamba haya mashamba ni organic. Kwa tulikuwa certified organic mwaka 2024. Inabidi ufanye kazi miaka mingi mno mpaka uweze kuwa certified organic. So why nakwambia hivi vitu vyote wewe kama mgeni? Kwa sababu ukiwa mgeni kuna wakati unaziangalia hizi bidhaa unadhani ni kakitu kadogo kati ya wewe na aliyekuingiza kwenye biashara au wewe na ofisi ya hapa Dar es Salaam. Hapana, uko chini ya mwamvuli wa kampuni kubwa sana, kiasi kwamba wewe upate ujasiri wa kutumia hizi bidhaa utazienjoy vizuri kabisa, lakini pia vile vile upate ujasiri wa kwenda kuwapa wale unaowapenda, watoto zako, ndugu zako, wewe ndio ukawaguse kwa kupitia hizi bidhaa. Na Forever ina principle yake moja ya kwamba upo kwenye business ya kwako wewe. You are in business for yourself but not by yourself. Kwa kama mwanachama mgeni ambaye unanisikiliza hapa, umeanza biashara, naomba tu nikusaidie kitu kimoja, nikutolee hofu na mashaka yote. Yes, this is your business. Hii ni biashara yako, ni ya kwako wewe mwenyewe, lakini hautaifanya peke yako. Hautakuwa peke yako. Miaka 47 Forever ina support wafanyabiashara kama wewe kuweza kuhakikisha kwamba wanapata mafanikio mazuri, na kuna njia nyingi sana ambazo tunazitumia kukusupport. Cha kwanza kabisa tunataka tukusupport kwenye kutengeneza kipato kikubwa. Forever marketing plan yake ndo the highest paying marketing plan katika mifumo ya biashara ya mtandao. I think ni mwaka juzi walifanya tafiti za makampuni mengi tofauti tofauti, and then wakagundua Forever inalipa zaidi ya 10% ya kampuni inayoifuata ambayo ni namba 2. Kwa hiyo number 1, umejoin a company ambayo inakupa marketing plan ambayo ni the highest paying, na utakavyozidi kuielewa marketing plan ya Forever, compensation plan ya Forever, utazidi kuyaona hayo yote. Number 2, kampuni inakupa mwongozo. Tuna document inaitwa company policy, sera ya kampuni. Ukienda hapo itakufundisha wewe kama mwana Forever unatakiwa uact vipi, wewe kama mwana Forever uwe na tabia zipi. Itakufundisha katika kufanya biashara vitu gani ufanye, vitu gani usifanye, lakini pia itakuonyesha kila kitu ambacho unastahili kupata wewe kama mwana Forever vimewekwa pale. Kwa hiyo kuna transparency kubwa sana kiasi kwamba hakuna haja ya kuhofia ya kwamba labda kuna kitu nitapata surprise. Hapana, kila kitu Forever wamekiandika kwenye company policy. Lakini on top of that pia vile vile Forever kwenye kukusupport itakupa chance ya wewe kuweza kuconnect na watu au community ambayo itakufundisha, itakuinspire. Na sisi community yetu ya Forever tunasapotiana sana. Mimi nipo kwenye magroup mengi sana na nipo pia kwenye magroup ya viongozi wakubwa duniani, na kwenye haya magroup na viongozi wakubwa duniani tuko free kule, tunauliza maswali, tunajibiana. Unapata changamoto unaipeleka pale kwenye group, watu wanakushirikisha. Siku unataka kufanya labda mkutano, event, unahitaji msaada, mtu aje kufundisha, wanakuja wanakusaidia kufundisha. Hivi unajua huwa tunawaalika watu wanatoka nchi nyingine wanakuja, tutawakava tu nauli zao, malazi, ila hatuwapi hata shilingi 10. Wanakuja wanakaa na sisi siku 2, siku 3 kutufundisha. So Forever, yes, it's your own business, lakini hautapambana mwenyewe. Unaenda kuconnect na a very big global community ambayo itakufundisha mambo mengi sana. Na nikushauri wewe kama mwanachama mgeni, hakikisha umeconnect na community ya Forever ndani na nje ya nchi. Kwa Tanzania, make sure umefollow page yetu ya Instagram Forever HQ Tanzania. Muhimu sana hapo, waga tunaweka matangazo mengi tofauti tofauti, taarifa nyingi tofauti tofauti. Lakini pia usiache kufollow page ya Forever Global HQ Business. Hii sasa ni page ya Forever Globally. Ukitaka kujua vinavyoendelea katika ulimwengu wa Forever, go there. Now, kukusupport wala sio tu kukufanya uwe sehemu ya community, hapana. Ndani ya Forever pia tumeweka mkakati mzuri sana wa kuhakikisha wewe kama mwanachama mgeni unapoanza biashara usije ukapata utapia mlo wa kujifunza, usije ukakosa kujua wapi mimi naenda kujifunza. Kwa tumetengeneza a very good platform ambayo ukienda pale unapata training zote ambazo tumezifanya huko nyuma na sisi tumeziona hizi ni training nzuri, zote tumeziweka pale. Tuna page yetu ya YouTube inaitwa Forever Tanzania HQ. Kama ni mgeni, make sure umeenda kwenye hiyo page, make sure umesubscribe, make sure umeclick ile sehemu ya notification, ili kuna kama kikengele kiclick kile, ili tukiposti training yoyote ile huwe unapata taarifa. Ukienda kwenye hii page ya Forever Tanzania HQ, ukienda pale ni kushauri fanya kitu kimoja. Ukishaenda pale utaona kuna sehemu imeandikwa playlist. Utaona kuna sehemu imeandikwa playlist. Nenda kwenye playlist pale, ukiclick playlist zitakuja makundi ya training zetu. Kwa hiyo utakuta kuna training za products. Ukienda pale ukiclick kwenye hiyo zitashuka training zetu zote za products. Utakuta mafunzo ya biashara kwa ajili ya FBOs. Ukiclick pale utakuta, ukiingia mule ndani utakuta training nyingi, utakuta njia za kuuza products, utakuta namna ya kutumia social media, utakuta madarasa ya products yapo mule ndani. Labda unatamani kufahamu kuhusiana na bidhaa za kupunguza uzito, utakuta madarasa hayo. Unatamani kujua supplements, utakuta training zipo mule ndani. So in short, tayari tuna a very good platform ya kusupport ili kuhakikisha ya kwamba hauwezi ukakwama kwa sababu ya kukosa knowledge. So my dear brothers and sisters, wageni ambao mpo hapa, karibu sana. Yes, this is your business. You are in business for yourself, but not by yourself. Hautakuwa peke yako, tutakuwa tuko pamoja, tutasaidiana kwa pamoja. Na tuna trainings pia ambazo zinatokea kila wiki. Hizi ni live training. Kuna training maalum kwa ajili ya wewe mwanachama. Kila Jumatatu tuna session tunaita Super Monday, ambayo hii session ya Super Monday utafundishwa kwanza mbinu za biashara, FBOs training, lakini pia utafundishwa the products training vile vile. Kwa utapata training za products, utapata training pia vile vile za mbinu ya biashara. Tuna mikutano kwa ajili ya wageni.
mingine inafanyika online, mingine inafanyika physically. Hivi vyote viko pale ili ufahamu ya kwamba wewe kama mgeni wala usihofu, tunayo tayari structure ya kukusupport wewe kuweza kufanikiwa kwenye biashara. Na baadaye wakati ninafundisha namna ya kuuza kama mgeni, utaona namna gani hii structure yote inakusaidia wewe kuweza kupiga hatua na kupata matokeo kwa haraka sana. So all in all, Forever si biashara ambayo utaamka asubuhi and then utakuwa unabahatisha. Hapana. Tayari tuna miongozo, tayari tuna vitu ambavyo tumevifanya ambavyo tunajua ukifuatisha utaenda kufanikiwa. Na nikushauri kitu kimoja, kama ni mgeni, kama bado hujapewa hichi kitabu, naomba uwasiliane na yule aliyekukaribisha kwenye biashara, umwambie naomba kitabu changu cha First Steps to Manager, hatua zangu za kwanza mpaka niweze kufika nani manager. First Steps to Manager. Hichi ni kitabu maalum ambacho ukikipitia mwanzo mpaka mwisho, cha kwanza utapata kujua vitu gani unaweza ukaachieve kwenye Forever, utaelewa vitu vyote vya msingi, basics za Forever, lakini pia vile vile utapata mule ndani tips za namna ya kuuza, tips za namna ya kuweza kupata watu wa kujiunga kwenye biashara. Mule ndani utafundishwa mpaka namna ya kuweza kujua nani niongee naye juu ya biashara, lakini pia utafundishwa kabla ya kuongea vitu gani ujiandae navyo kabla ya kuwasiliana na mtu. Mule ndani kuna mifano ya mpaka namna ya kupiga simu, upigeje simu. Ukienda kwenye hichi kitabu kule ndani ukipitia, kinakufundisha namna ya kupangilia kazi yako kwa wiki, vitu gani usivikose kila wiki ukiwa unafanya biashara yako. Kwa hichi kitabu First Steps to Manager, kama ni mgeni bado hujakipata, naomba uhakikishe unakipata hichi kitabu. Na sisi tuna kasheria ketu kadogo kwamba mtu akianza biashara tunataka tuhakikishe amepata hichi kitabu ndani ya siku mbili. Ndani ya siku mbili. Na naiweka hiyo wazi ili kama hujakipata na siku mbili zimepita, basi utambue ya kwamba wewe umechelewa kukipata, ama niseme wewe umecheleweshwa kukipata, ila wewe usimcheleweshe ambaye utamleta. Basi iwe mwisho wewe kucheleweshwa. Wanaofuata baada ya wewe hakikisha wanakipata hichi kitabu mapema. Na ukianza hichi kitabu, ukienda tu ukurasa wa kwanza wa pili, unaanza kutuuliza swali la msingi sana. Unajua leo hii umeanza biashara na Forever, na kama hautakuwa na sababu za msingi kwa nini ninaifanya hii biashara, hautaweza kuifanya vizuri. Kwa hiyo ukianza, swali la kwanza ambalo tutakuuliza sisi, cha kwanza ambacho ningependa sasa hivi uanze kujiuliza ni unataka kupata nini kutoka Forever? Unatamani kuachieve nini? Na kuna kurasa mbili kwenye hichi kitabu ambazo zinaongelea malengo tu. Utaweka malengo ya kwako wewe binafsi, utaweka malengo ya familia, utaweka malengo ya kipato. Lakini cha msingi tujiulize, unatamani kupata nini? Na mimi nikusaidie kuwaza kidogo, kwa sababu naelewa kitu gani kinawezekana kwenye biashara. Ukianza hii biashara mwaka wako wa kwanza, naomba uisikilize hii figa vizuri. Mwaka wako wa kwanza una uwezo wa kutengeneza kati ya milioni 15 mpaka milioni 35. Watu wengi wanaoanza biashara mwaka wao wa kwanza wanatengeneza kati ya milioni 15 mpaka milioni 35. Sasa ningependa uanze kutathmini kichwani. Tuichukulie katikati hapo, 15 jumlisha 35 ni 50, si ndio? Ukigawanya kwa mbili ni 25. Naomba tuchukue milioni 25. And then nataka ujiulize, mwaka huu 2026 ukiingiza milioni 25, huu mwaka wote huu ukiingiza milioni 25, utaenda kufanya nini? Vitu gani ambavyo utaenda kuvibadilisha kwenye maisha yako binafsi? Vitu gani ambavyo utaenda kubadilisha kwenye familia? Una mikakati gani ya kifedha? Labda sasa hivi upo hapa ni mgeni kwenye biashara, ila kuna vitu vinakukwaza kwenye maisha yako, unatamani uweze kuvitatua. Kuna vitu vinakuumiza kwenye maisha yako, unatamani uweze kuvitatua. Labda upo hapa, una watu wanakutegemea, una watoto, una ndugu, una mzazi anakutegemea, unatamani uweze kutengeneza kipato cha kuweza kugusa maisha yao. Unapokuwa na uthabiti wa hayo malengo, unapokuwa umeyaona hayo malengo na ukajiuliza ndani mwako kipi ambacho sasa hivi unataka kukipata kwa kupitia hii biashara, itakupa sababu ya wewe kusema nitapambana na hii biashara. Inawezekana upo hapo unasikiliza na ukipata milioni 25 huu mwaka, Ndo mwisho wa wewe kuwa kwenye madeni. Labda una deni la milioni 3-4 tu, lakini linakuumiza kichwa. Unajua Enos, nikipata hicho kipato kiingia, mimi sitakuwa nadaiwa tena na mtu. Labda kila mwaka Januari kwako wewe ada huwa ni shida, na ada labda ni milioni 3 ya watoto, ni milioni 4, and then unasema nikitengeneza hichi kipato hichi nimetoka kwenye hizo changamoto. Cha kwanza kabisa ambacho tutafanya na wewe tukiwa tunapitia hichi kitabu, hichi haupewi tu ukaenda kukisoma mwenyewe, hapana. Tunakupatia alafu tunapita pamoja. Remember, you are in business not by yourself. It's yourself. Upo kwenye biashara lakini hautakuwa mwenyewe. Kwa cha kwanza ambacho tutaka kufanya na wewe, kwanza tuweze kuweka nini? Malengo na wewe. Sasa tukishakuwa na malengo, maana yake tunajua wapi tunakwenda, tunajua wapi tunataka kufika, ila njia hatuijui. Nimetaja hivyo vipato milioni 15 kwa mwaka, milioni 25. Pengine unanisikiliza sasa hivi unasema, kiongozi, hivi kweli naweza nikapata hiyo hela? Hivi unajua nikipata hiyo hela mama yangu atafurahi sana. Unajua nikipata hiyo hela mtoto wangu anaenda kusoma shule nzuri. Unamaanisha kweli naweza nikapata hiyo hela? Tuanzie hapo kwanza kwenye lengo, alafu ndo tuje kuonyeshana unafikaje huko. Sasa ili tuweze kujua namna ya kufika huko, kuna vitu vya msingi ambavyo ni muhimu uvifahamu. Kuna basics ambazo ni muhimu uzifahamu. Cha kwanza ambacho ni muhimu sana ukifahamu, Forever ni biashara kubwa sana ya kimataifa. Kwa hiyo wameamua kutengeneza namna za kuweza kutupima kama tunafanya biashara vizuri au la. Wametengeneza point system. Tuna point system inaitwa, point zetu zinaitwa CC. Kirefu chake ni haya maneno mawili, case credit. Na wala usipate shida ya case credit ni kitu gani, ni simple sana. Hizi ni point ambazo kila bidhaa imewekewa point zake. Kwa hiyo ukaenda Forever ukanunua aloe vera gel, ukinunua aloe vera gel, umenunua ile juice ya aloe vera gel, kuna pointi ambazo umezipata. Pointi hizo ni 0.102 cc. Kwa hiyo mimi Tanzania nikinunua aloe vera gel 10 nitazilipia shilingi kadhaa. Mtu yupo Uingereza akinunua aloe vera gel 10 atalipa pound kadhaa. Mtu yuko South Africa akinunua aloe vera gel 10 atalipa rand kadhaa. Ila kibiashara ndani ya Forever wote tumefanya biashara inayolingana, wote tumenunua aloe vera gel 10, wote tumetengeneza pointi au tumetengeneza CC zinazofanana. So simply CC ni point ambazo zimewekwa kwenye kila bidhaa ambazo ndo zinatumika kujipima wewe unaenda vipi kwenye biashara, lakini pia CC ndo ambazo zinatumika kusema wewe upo kwenye cheo gani kwenye biashara. Kuna vyeo tofauti tofauti. Cheo cha kwanza Forever kinaitwa preferred customer, na hichi ni cheo cha mtu ambaye amenunua bidhaa chini ya CC 2. Chini ya CC 2, huyu mtu ataitwa preferred customer. Kwa sasa hivi, huu ni mwezi gani? Huu ni mwezi Machi mwaka 2026. CC 2 ni sawasawa na takriban 1,200,000 au 1,600,000. Nitaiongelea hiyo tofauti iko wapi. CC 2 ni takriban kiasi chake cha fedha, yaani ukinunua bidhaa ukiwa hapo kuwa mgeni, umejiunga kwenye biashara, upo kwenye cheo cha preferred customer, CC 2 aidha ni 1,200,000 au 1,600,000. Sasa mtu yeyote ambaye atajisajili kuwa mwanachama wa Forever na akanunua bidhaa chini ya CC 2, basi yupo kwenye cheo kinaitwa preferred customer. Inawezekana upo hapo unanisikiliza, wewe ni preferred customer. Ukitoka preferred customer unakuja cheo kinaitwa assistant supervisor. Assistant supervisor ni yule mtu ambaye amefanya manunuzi ya CC 2. Haya manunuzi ya CC 2 kuna namna kadhaa ya kuyafanya. Njia rahisi kuliko zote ni kwa mara moja nunua package maalum inaitwa Start Your Journey Pack, box maalum la kuanzishia safari yako ya Forever. Utalinunua 1,200,000, litakupa CC 2. Kuna mwingine anasema hapana, sitaki kununua hiyo package, nataka nichague bidhaa zangu ninazozitaka, lakini zifike CC 2 ili niwe assistant supervisor. Utanunua za 1,600,000. Kuna mwingine atasema sina uwezo wa kutoa 1,600,000, mimi leo nina 700,000, naomba ninunue bidhaa za 700,000. Ukinunua hizo bidhaa za 700,000 utapata CC zake, ukauza, ukaja ukanunua tena, utanunua Utapata tena CC zake. Kila unavyonunua unapata CC zake. Mwisho wa siku tutajumlisha CC zako za miezi miwili tu mfululizo inayofuatana. Ukikamilisha CC mbili, basi na wewe utapanda cheo, utaitwa assistant supervisor. Mimi nikushauri ukianza biashara usichukue miezi miwili kufika assistant supervisor. Kama umeanza na chini ya assistant supervisor, koma, maliza ufike assistant supervisor mwezi huo huo. Kama unanisikiliza sasa hivi umeanza biashara chini ya CC mbili, chini ya 1,200,000, basi wewe ni preferred customer. Hakikisha unapambana umalize ufike cheo cha assistant supervisor, kwa sababu kabla ya kufika assistant supervisor hauoni manufaa ya hii biashara. Kabla ya kufika assistant supervisor, ukiuza bidhaa faida yako ni almost hakuna, faida yako ni 5%. Yaani ukinunua mzigo wa 100,000 ukienda kuuza unatengeneza 5,000. Assistant supervisor akinunua mzigo wa 100,000 akienda kuuza anatengeneza 42,000. Tofauti ni kubwa sana. Sasa assistant supervisor sio mwisho. Ukitoka hapo utakwenda cheo kinaitwa supervisor. Unakipata hata cheo cha supervisor kwa kufanya CC 10 ndani ya mwezi mmoja. Sasa hii CC 10 si lazima uzifanye zote wewe peke yako. Hii CC 10 ni wewe pamoja na watu ambao utawaingiza kwenye nini? Kwenye biashara. Hii CC 10 haupambani tu wewe. Wewe inawezekana ukafanya CC 2, ukauza, ukanunua mbili nyingine, nne hizo, ukauza, ukanunua moja nyingine, tano, alafu ukapata watu watatu wamejiunga wote na CC mbili mbili, tayari hapo umeshafikisha CC 11, wewe tunakuita supervisor. Ukitoka hapo utakwenda assistant manager, CC 60 ndani ya miezi miwili. Ukitoka hapo utakwenda manager. Manager kuna njia mbili ya kuipata, aidha CC 120 kwa miezi miwili au 150 kwa miezi minne. Sasa kama leo hii wewe ni mgeni kwenye biashara, lengo lako kuu ni uonje ufike hichi cheo cha manager, na baadaye nitaonyesha kwa nini ufike cheo cha manager, manufaa yako vipi, lakini pia tutaongelea unawezaje kufika hichi cheo cha manager, ufanye nini ili uweze kufika hichi cheo, kwa sababu hichi ndio cheo ambacho kitakufungulia milango mikubwa ya mafanikio makubwa ndani ya Forever. Kwa hiyo unaanza preferred customer, utaenda assistant supervisor, supervisor, assistant manager and then manager. Wapo wanachukua miezi 6 kufika hapa, wengine miezi 3, wengine mwaka, wengine miaka 2, wengine 3, wengine 4. Kila mtu safari yake iko tofauti, lakini leo tutaonyeshana namna gani ndani ya miezi michache uweze kufika cheo cha manager, kwa sababu inawezekana. Ikishindikana sio kwa sababu haiwezekani, ni kwa sababu kila mtu safari yake iko tofauti, lakini inawezekana. Sasa kwa nini ukomae, upambane, uende kufika cheo cha manager? Why? Why usichelewe, usikae hapo kama assistant supervisor muda mrefu? Kwa sababu wewe kama assistant supervisor unatengeneza kipato. Ukiwa assistant supervisor una uwezo wa kutengeneza kuanzia milioni 1 kila mwezi ukiwa assistant supervisor. Lakini nguvu hiyo hiyo kama ungeiweka na wewe upo cheo cha manager, pengine ungetengeneza mara tatu yake. Baada ya milioni 1 ungetengeneza milioni 3. Nikupe tu mfano mwepesi tu hapa, na usiofu, hivi vyeo hivi utazidi kuvielewa taratibu. Kuna madarasa ambayo yataingia deeper. Mimi leo nataka upate ile picha ya juu ya number one, nini kinawezekana kwenye hii biashara, namna gani ya kupata hicho kitu. Sasa mtu akiwa yupo kwenye cheo cha assistant supervisor, nikupe mfano wa vipato vikubwa viwili. Akiuza bidhaa za CC moja atatengeneza faida ya takriban 250,000. Akimuingiza mtu wa CC mbili atalipwa bonus ya takriban 305,000. Hii inamaanisha nini? Ukinunua bidhaa, nichukulie mfano wa aloe vera gel. Ukinunua aloe vera gel 10 ukaenda kuziuza utapata faida ya 250,000 na utakuwa umetengeneza CC moja. Ukimwingiza mtu amenunua bidhaa za 1,200,000, haya mahesabu nimeyapiga kwa mtu wa 1,200,000, utalipwa shilingi 305,000 kwa kumwingiza yule mtu. Utalipwa 30% ya kumuingizia manunuzi ya bidhaa ambayo yule mtu ameanza nayo. Lakini nataka uone ukiwa manager. Ukiwa manager CC moja ukiuza una faida ya 400,000. Ukimuingiza mtu wa CC mbili umelipwa karibu 500,000, 489,000. Kwa maana ya kwamba mimi kama manager Nikiuza bidhaa za CC 4 nimetengeneza 1,600,000 kama faida yangu. Nikamuingiza mtu mmoja kwenye biashara, nimeingiza milioni 2 ndani ya huo mwezi. Na ndio maana uwaga tunasema mamanager uwaga wanatengeneza sio chini ya milioni 3 kwa mwezi, kwa sababu manager akiuza CC 4 akaingiza mtu mmoja tu, tayari ameshatengeneza hapo faida, ameshatengeneza kipato zaidi ya milioni hizi milioni 2 kwa kufanya CC ngapi? 4 jumlisha 2 CC 6. Nataka uwaze CC 6 umeingiza milioni hizi 2. Ndo raha hiyo ya kuwa manager. CC 6 hizo hizo ukizifanya huku ukiwa supervisor, I mean ukiwa assistant supervisor unatengeneza kipato kidogo sana. Sasa ufanye nini ili uweze kugrow, uweze kufika cheo cha manager? Tutakwenda hatua kwa hatua na mimi nitakupitisha kwenye hizo hatua, lakini kwa nini nimekuonyesha kidogo haya manufaa? Ili ujue nini kinatokea ukishapata umanager. Lakini ukiwa manager Forever hauishii tu kulipwa vipato vya kila mwezi, kuna bonus nyingine unaongezewa. Kuna bonus za miaka 3 mfululizo. Iko bonus inaitwa Forever to Drive. Ukiipata hiyo bonus unalipwa kuanzia dola 400, kama milioni 1 na kitu kila mwezi kwa miaka 3 mfululizo. Umeiqualify mwaka 2026, unalipwa 2026, 2027, 2028, yote miaka 3 mfululizo. Unaongezewa hiyo milioni 1 juu ya ile bonus unaoipata kutokana na kazi ya timu yako. Ukiwa manager unaanza kupata nafasi ya kuqualify safari za Forever. Kuna safari Forever inaweza ikakukaribisha ukiwa manager na ukiweza kutimiza vile vigezo. Ukiwa manager unaanza kupewa nafasi ya wewe kugawana faida na kampuni kwa kupitia program maalum inaitwa Chairman's Bonus, yaani ile faida ambayo kampuni wameitengeneza globally, wewe unapewa nafasi ya kuweza kugawana nao once umeachieve manager. Kwa hiyo leo hii wewe kama mgeni, focus yako iwe nipambane, nipige kazi mpaka niweze kufika nini, manager. Sasa mi nikupe huu mwongozo very simple wa wewe kwenda manager. Ya kwanza, become an assistant supervisor. Become an assistant supervisor, kuwa assistant supervisor. Hiyo ni step number one. Step number two, fanya 4cc. Don't worry mgeni, nitakuonyesha 4cc ni kitu gani, unaifanyaje na inakuingizia kiasi gani. Step number three, kuwa supervisor. And then step number four, go manager. So number one, kuwa assistant supervisor, maana yake sasa una unlock nafasi ya wewe kutengeneza vipato, una unlock zile benefits zote za Forever. Step number two, fanya 4cc. Step number three, become a supervisor. Step number four, maliza manager. Hapo katikati kuna cheo cha assistant manager, hicho tunakipitia, tunapita, ila hatubaki hapo. Shwa, tunamaliza, tunakwenda nini? Tunakwenda manager. Sasa niongelee hii 4cc ni kitu gani? 4cc ni kiwango cha chini ambacho Forever inakushauri ufanye kila mwezi. Kila mwezi Forever inakushauri nunua, fanya biashara ya walau 4cc. CC tumezielewa. Kwa hiyo hizi 4cc hizi zinakuhakikishia unatengeneza kipato. Yaani wakati unapambana kufanya 4cc utaingiza kipato, lakini pia 4cc tuseme ndo tofali letu la kujenga biashara. Wale wanaofanya 4cc wanaenda kufanikiwa, wale ambao hawafanyi 4cc wanakwama, wanapotea. Kwa hiyo cha kwanza ambacho inabidi ukiweze kukimudu Forever ni 4cc. Ndio maana nimesema step ya kwanza, become an assistant supervisor. Step ya pili, fanya 4cc. Maana yake anza kutengeneza kipato, because ukifanya 4cc unatengeneza nini? Kipato. Na 4cc ndo kigezo cha Forever kusema wewe uko active kwenye biashara au la, ndo kigezo chao, wanaangalia 4cc umeifanya ama hujaifanya. Sasa hii 4cc unaifanya vipi? CC moja, 4cc basically ni CC 4. CC moja kati ya hizo nne ufanye kwenye jina lako. Kwa Forever inakwambia kila mwezi nunua bidhaa za walau CC moja kwenye jina lako. CC tatu ambazo zimebakia kuna mawili, aidha uzifanye wewe kama wewe au zitoke kwa watu ambao wapo kwenye cheo cha preferred customer ambao wako moja kwa moja kwako. Nikurahisishie, hiyo inamaanisha watu wapya ambao wamenunua bidhaa na wamejiunga kwako wewe moja kwa moja. Kwa tukijumlisha CC ulizozifanya wewe Na CC zinazotoka kwa watu ambao wamejiunga kwako wewe moja kwa moja zifike walau kuwa nne, lakini ya kwako isipungue moja. Ukifanya hivyo, maana yake umefanya 4cc. Na in terms of kipato, mtu anayefanya 4cc kipato chake uwaga hakipungui 700,000. Tukichukua faida atakayoitengeneza kwenye kuuza hizo bidhaa, bonus ambazo Forever itamlipa haipunguagi shilingi 700,000. So steps za kwenda manager. Number one, kuwa assistant supervisor. Number two, tengeneza hela, make 700,000, make 800,000, make 1 million. Unaweza kutengeneza hiyo hela? Kuwa 4cc active, fanya 4cc. Kwa kama unanisikiliza leo na wewe ni assistant supervisor, kabla ya kuwaza mambo yoyote makubwa, fanya kwanza 4cc. Na kuna ambao wanaimaliza hii 4cc ndani ya siku 3, wengine wiki, wengine wiki 2, lakini imalize hiyo, kwa sababu ukiimaliza hiyo tayari umeshamaliza ile hatua ya kwanza. Lakini kama 4cc ni minimum, tumeandika hapa minimum, hivi kwa nini ufanyie kazi minimum? Kwa sisi waga tunapeana motisha ya kufanyia kazi 5cc, kwa sababu ukifanya 5cc utatengeneza sio chini ya milioni 1 ukifanya 5cc. So target yako wewe usishuke 4cc, lakini don't go for 4cc. Wakati unaweka mkakati wako wa biashara, usiweke mkakati wa 4cc, weka mkakati wa 5cc, weka mkakati wa kuingizia walau milioni 1. Na ukishaingiza hii pesa hii milioni 1 ambayo utaingiza hapa hii, kuna vitu vitatokea. Cha kwanza, imani yako kwenye biashara itaongezeka kwa sababu wewe kama wewe umeingiza kipato. Cha pili, waliokuzunguka wataanza kuiheshimu biashara yako. Cha tatu, utaanza kuwa na a story. Utaanza kuwa na story ya kuweza kuwaambia watu ya kwamba jamani, mimi nimeanza hii biashara, nilikuwa na changamoto hii na hii na hii kwenye maisha, nashukuru sijapata mambo makubwa, nimeambiwa Forever watu wanasafiri kimataifa, sijapata hivyo vyote, ila nimetengeneza milioni 1 yangu ya kwanza. Unaanza kuwa na a story. Ile story yako ile itawavuta watu waje kwako kutaka kusikiliza, na wanavyokuja kwako kutaka kusikiliza, kuna wengine wanaishia kuwa wateja, kuna wengine wanaishia kujiunga na biashara, biashara yako inazidi kuwa kubwa. So again, steps za kwenda manager: become an assistant supervisor. Number 2, 4cc, lakini usitarget 4cc, weka target ya 5cc. Ukiteleza basi utaamkia hapo kwenye nini? Kwenye 4cc. Sasa ili uweze kuachieve haya yote haya, ili uweze kuachieve 4cc inabidi ufanye nini? Cha kwanza, tumia bidhaa. Use the products. And I know unaweza ukawa unasema Enos, nitatumiaje hizi bidhaa? Nitakupa formula ya wewe kuweza kutumia hizi bidhaa. Naelewa. Cha kwanza, tumia hizi bidhaa. Cha pili, uza, kwa sababu utawezaje kununua CC kila mwezi kama uuzi? Kwa cha pili, uza hizi bidhaa. Cha tatu, recruit new people, ingiza watu wapya kwenye biashara. Ukifanya hivyo vitu vitatu, 4cc yako inakamilika. Sasa hapo nimesema tu cha kufanya, swali linakuja how? Hivi utawezaje kutumia hizi bidhaa halafu hauna hela? Utawezaje kutumia hizi bidhaa wakati mtaji wako uliotoa huo umekopa mahali? Ukitaka kufungua aloe vera gel ile unawaza, hii ni 84,000 hii niifungue kweli? Kwa mwisho wa siku kuna ambaye anashindwa kutumia hizi bidhaa. Sasa mimi nikupe formula nyepesi sana itakayokusaidia wewe kuweza kutumia bidhaa. Ukiuza bidhaa tatu, kama wewe unatamani kutumia aloe vera gel moja kila mwezi, weka mkakati wa kuuza aloe vera gel tatu. Faida utakayoitengeneza kwenye kuuza aloe vera gel tatu itakuwezesha wewe kununua aloe vera gel yako. Unatamani kunywa Aji Plus kila mwezi, weka mkakati wa wewe kuuza Aji Plus tatu. Faida utakayoitengeneza itakununulia Aji Plus yako. Unatamani kutumia bidhaa gani? Ngoja nihitaji bidhaa pendwa kwa wengi, Marine Collagen. Unataka kuglow kila mwezi, unataka utumie, usiumize kichwa, nitawezaje? Uza tatu, faida yako itakuwezesha wewe kuweza kutumia ile bidhaa unayoitaka wewe free. Kwa hiyo wala hakuna kujitetea kwenye kutumia bidhaa, no excuse. Unahitaji kutumia hizi bidhaa kwa sababu ukitumia bidhaa, number one, wewe unaenda kuwa kweli balozi wa Forever, unazitumia, lakini pia utaona matokeo. Matokeo yatakupa hamasa ya kuweza kuwaambia na watu wengine. Matokeo yatakupa a story.
Yatakupa shuhuda, utaipeleka kwa watu wengine. Very very important. So ili uweze kuachieve 4cc, use the products, uza hizo products, alafu pia recruit new people. Sasa nimeongelea tips za how to use the product. Kwa yule ambaye hana hiyo changamoto ya fedha, namna ya kutumia product ni hivi: unaichukua ile product, unaifungua, alafu unainywa. That's how you use it. It's simple like that. Wala usiumize kichwa sana. Lakini pia kuna ambao hawatumii product kwa sababu hawana knowledge. Ukienda kuzisoma hizi products utatamani kufungua zote uanze kuzitumia. So coming back at 4cc, unauzaje hizi product? Especially wewe kama mgeni, unauzaje hizi product? Let me tell you this simple secret. Hii ukiikumbuka utauza, utaingiza watu kwenye biashara kila mwezi. Sisi kazi yetu ni moja, tupo kwenye information giving business, tupo kwenye biashara ya kutoa information kwa watu. Na kama tupo kwenye biashara ya kutoa information kwa watu, iwaze namna hii: spidi yako ya kutoa information kwa watu, lakini pia quantity, idadi ya watu ambao unawapa information, alafu cha tatu quality. Hivi vitu nimevipanga katika umuhimu wake. Naomba niweke sawa. Hivi vitu nimevipanga kutokana na umuhimu wake. Watu wengi wanafeli kuuza kwa sababu wanasubiria wawe wana quality information, wanasubiria wawe wamebobea, wawe wataalam. Kuna mtu anasema sasa nataka nizisome hizi products nizielewe, ili nikiongea na mtu mimi nataka nihakikishe nimempa maelezo thabiti. Huyu mtu anachelewa, atakaa wiki hajauza, wiki ya pili hajauza, wiki ya tatu ameanza kuelewa, ila motivation yake imeshaisha, amefeli kibiashara. So speed, quantity, maana yake wengi, alafu quality. Sasa tufanyeje ili mwisho wa siku tuhakikishe hii information inaenda kwa mtu wako ni information sahihi? Let me give you a tip. And hii ndo tip ambayo nimeobserve watu wengi ambao ni wageni kwenye biashara afu wameuza sana, wametumia hii tip. Hii tip inaitwa third party tools. Maana yake wametumia njia nje na wao kwenye kupeleka information. Najua bado ninakuchanganya, usihofu, nitakunyambulia vizuri tu. Maana yake wewe kama upo hapo unataka kuuza aloe vera gel, halafu uielewi vizuri hii aloe vera gel, usiumize kichwa ya kwamba niisome kwanza nibobee. Hapana, jiulize nitawezaje kwa haraka sana kufikisha elimu ya aloe vera gel kwa spidi na kwa watu wengi. Umeona hiyo tofauti? Sio nitawezaje kuwa mtaalamu wa aloe vera gel. Hapana, nitawezaje kufikisha elimu ya aloe vera gel haraka na kwa watu wengi. Hiyo elimu ya aloe vera gel unaoipeleka ile, wala isitoke kwako wewe. Hiyo elimu ya aloe vera gel acha itoke kwa watu ambao ni wataalam. Quality inaingia hapo. Kwa quality umegusa, quantity umegusa, speed umegusa, ila haujaruhusu quality ikucheleweshe. Naongea na mgeni, mtu ambaye ni mkongwe mwenyeji tayari yuko fit. Yaani wewe kama uko fit unaelewa hizi products, unaweza ukaongea na mtu. Nataka niongee na wewe ambaye ni mgeni, ndio umejiunga leo, umepokea boksi lako, unaangalia yale ma products unasema kula leki nimeliwa. Hey, hii la siuzi kitu hapa, mimi sielewi haya mavitu wamenipatia mimi. Don't worry. Speed, quantity, quality. Na nitakuonyesha namna gani ya kupeleka taarifa sahihi kwa watu wako wengi na kwa speed ili uweze kupata matokeo ya haraka, kwa sababu tunahitaji uweze kuuza. Sasa hizi tools tunaziongelea third party, unajua wewe ndo first party, second party ni yule unaongelea, third party ni kitu tofauti huko nje. Hii third party ni vitu gani tunaviongelea? Cha kwanza ni stories. Stories. Kabla ya kusubiri wewe kupata shuhuda, tumia shuhuda za watu wengine. Story hiyo ni third party, sio wewe, ni mtu mwingine huyu amepungua. Inawezekana wewe hata kupungua uwezi, yaani ukipungua tu tunakupoteza hapa duniani kwa huo mwili wako jinsi ulivyo. Story za mtu mwingine, hiyo ni third party. Kabla ya wewe kuchanganyikiwa na kusema sasa mimi siwezi kumtambulisha mtu kwenye hii biashara kwa sababu mimi mwenyewe sijapata hela. Hapana, tumia story ya mtu ambaye amepata hela. Wakati tumejiunga Forever Tanzania enzi hizo hatuna mafanikio, ulikuwa ukija kwenye presentation yetu, zile shuhuda zimejaa wazungu, zimejaa Nigeria, zimejaa South Africa.
Hakuna Mtanzania hata mmoja yupo pale kwenye shuhuda. Stories tunatumia za watu wengine, na wewe pia zitumie. Tukazitumia za watu wengine, tukapata watu wakajiunga, tukaanza kupata hela ghafla, na sisi pia tukawa tuna hizo stories. Number two, tumia tools. Kumbuka wewe unajitoa kwenye hiyo equation. Leo nimepost nimeshika aloe vera gel. Watu kama wanne hivi wameniuliza hivi aloe vera gel ina manufaa gani? Mi najua jinsi ya kuielezea, ila sijamuelezea. Nimefanya nini? Unajua, nimeenda nimechukua posta. Kuna posta ina maelezo ya aloe vera gel, nikaambia isee, hii bidhaa ni very powerful, ngoja nikutumie information, a tool. Nikamtumia posta. Umeongea na mtu kuhusiana na products za kupunguza uzito, akasema hizo bidhaa zinafanya kazi. Hapana, usiumize kichwa, wewe ni mgeni, usianze kumwelezea. Chukua tool, chukua video, mtumie yule mtu, chukua audio, mtumie yule mtu. Tayari tumeviandaa hivyo vitu, vipo kwa ajili yako wewe mgeni, ili wakati bado unajinoa kuwa fit kwenye biashara, tayari unatengeneza nini? Unatengeneza kipato. A tool, itumie hizo tools. Kuna mikutano tunaifanya kila wiki, tuna mikutano na tunaenda kuanzisha mikutano ya kukusaidia kuuza bidhaa, Health Talks. Maana sasa hivi tuna focus kubwa mno ya kuhakikisha hizi products zinaonwa na zinakuwa promoted massively. Hiyo pia ni tool ya kuitumia. Mkutano na wenyewe pia ni tool ya kutumia. Number three, events. Events. Tuna event nyingi sana. Events ukaitumia vizuri na kusaidia kupata wateja. Kuna mtu nimekutana naye, true story, nimekutana naye juzi, a couple, a very good couple. Nimekaa nao pale ofisini, wakaniambia, "Enos, sisi tulienda kuhudhuria event ambayo ilifanyika Zanzibar, event ambayo ilifanyika hoteli gani ile kalikali ile, alienda kufanya Mr. Chilato na kiongozi Dorcas, wameenda kufanya ile event, na akaniambia tulivyotoka kwenye ile event pale tulifanya maamuzi pale pale." Kwa kuna watu wanafanya maamuzi ya kununua hizi bidhaa kwenye event. That's why tuna organize events nyingi. Verde, thank you so much my leader Blandina. Event. Kwa wewe kama mgeni, hizi event zote unazoziona zitumie. Another third party ya kutumia ni watu, people, aliyekuingiza kwenye biashara, kiongozi wako wa juu, wakati wa juu zaidi, watumie kwamba wewe ni mgeni kwenye biashara, umeposti kitu, mtu amesema hiyo bidhaa inafanyaje kazi, mwambie sasa nampa kiongozi namba yako, atakupigia. Sasa naomba nikupe tip moja. Ukitaka kumconnect mtu wako na kiongozi wako, hakikisha yule mtu wako yule ambaye unataka anunue au ajiunge na biashara, umemwambia profile, wasifu wa kiongozi wako. Usipompa wasifu, umeharibu. Mwambie, naomba nikuunganishe na kiongozi wangu ambaye yeye yupo kwenye biashara muda mrefu, ananiongoza mimi, ameongoza na watu wengine, ameshasaidia watu wengi mno, ana mafanikio makubwa sana, na hakika ukimsikiliza lazima utaelewa vizuri. Peleka wasifu. Ukimwambia tu sasa nampa kiongozi namba atakupigia, haitoshi. Kiongozi wako akimpigia yule mtu, yule mtu anaweza akajibu namna yoyote ile. Kwa wewe kama mgeni, we kumbuka tu kitu kimoja, kazi yangu mimi ni kuwa channel. We ni channel ya information, wewe sio mwalimu, we ni channel ya information. And let me tell you, kuna watu wamemaliza supervisor na waelewi hizi products, hawajawahi kufanya presentation hata moja, hajui namna ya kufanya presentation. Yeye amekuwa ni channel ya information, channel ya information na ameweza kutoboa. So kumbuka, we are in information giving business. Kwa kama mgeni, wala usikwamishe na the fact kwamba wewe sio mtaalam. Tayari ziko tools za kusaidia ambazo zitakusaidia uweze kufika. So remember, a new person, ili uweze kuuza, tumia third party. Usiwe wewe mtaalam pale, tumia third party. Na mimi nikwambie ushauri wangu, na ushauri sio tu mimi utoa kichwani, nimeangalia watu wengi ambao wageni afu wameuza vizuri, wameuza haraka sana. Wengi ni kwa sababu wameanza kwanza na watu wanaofahamiana nao. Najua nikisema hivyo kuna ambao mnanisikiliza wanasema, "Bro, hivi watu wangu unawajua wewe? Hey, grupu la familia mimi unalijua wewe bro?" Na unajua kwa nini unapata hayo mashaka yote? Kwa sababu unasahau ya kwamba third party sio wewe wa kwenda kutoa ile elimu. Ukienda wewe kutoa ile utapigwa kweli za uso, utakosa namna ya kujitetea.
Warm market unaifikishiaje information? Nikupe ideas. Number one, product launch. Umeanza biashara, izindue biashara yako, wasiliana na watu unaowafahamu. Kiongozi wako atakupa mwongozo namna ya kuwaalika. Iko mialiko ya aina tofauti tofauti. Kuna ambayo utamwalika mtu moja kwa moja, utamwambia mimi bwana, nimeanza biashara na Forever, nilisikia zamani lakini sikutilia umakini, sasa hivi nimeielewa, naona ni kitu kizuri, nimeanza sasa na session maalum ambayo nitaifanya na kiongozi wangu, utaweka wasifu wa kiongozi. Ningependa nikupe na wewe mwaliko wa kuweza kuhudhuria hiyo session, una nafasi siku fulani. Atakuja kuattend ile session. Wewe pale umechannel information, hautakuwa mwalimu, kiongozi wako ataenda kuwa mwalimu. Product launch hiyo unaweza ukaifanya online au unaweza ukaifanya physically. Mimi nikwambie, mtu nikimuingiza kwenye biashara afu naona anataka kwenda speed, lazima niandae naye hii product launch haraka sana. Nitamtumia message ambazo anaweza akaenda kuforward kwa watu wake. Number two, WhatsApp status. Na hii ndio pendwa jamani, yaani watu wengi mno ambao wamejiunga asubuhi afu jioni ameuza ni kwa sababu ya WhatsApp status. Na unajua WhatsApp status inafanya nini? WhatsApp status inafanya vile vitu vyote vitatu. Number one, speed. Ukiposti status ndani ya dakika kadhaa, posti yako ile umeona na watu 30, imeona na watu 20. Hivi unajua inachukua muda kiasi gani kupiga simu kwa watu 20? Kwa hiyo ina qualify ile part ya speed. Number two, ina qualify part ya quantity, information yako inafika kwa watu wengi. Number three, ina qualify part ya quality, information ambayo inaenda ni sahihi. Kwa WhatsApp status lazima uweke WhatsApp status, na ukiwa mgeni usihofu, tayari ziko hizo status. Wewe kazi yako ni kuchukua, kurusha, kuchukua, kurusha, but inabidi urushe. Najua huwezi ukaamini, ila kuna watu wengi wanawekwa kwenye group, wanapewa status kwamba kaweke hii kwenye status, ila waweki. Na kwa nini huyo mtu aweki? Kuna changamoto kuanzia huko mwanzo, malengo yapo clear. WhatsApp status, ku inbox na ku call. Kuna watu huwezi ukaweka status wakaangalia. Mimi mwenyewe Mungu anisamee, mimi jamani, naangalia status mara chache mno. Kwa mfanyabiashara huko, ili anipate mimi Enos niwe mteja wake, labda ameanzisha duka anauza mashati makali, ili anipate mimi, I say huyo mtu inabidi ani inbox. Akiweka status ya asilimia 99.99 sitaiona hiyo status yake, inabidi ani inbox, inabidi anipigie, aniambie bro, nimeanzisha duka la nguo. Kwa na wewe una watu kama hawa ambao inabidi wa inbox. So unavyo wa inbox, kumbuka third party. Utakapo mu inbox mtu akisema ehe, niambie, usiende wewe kumwambia. Aidha mpelekee tool, mwambie sasa, let me send you a video ambayo itakuelezea vizuri kuliko mimi nitakavyokuelezea, au naomba ni connect na mtaalam. Hivi unajua hadi mimi kuna watu ninakutana nao leo wananiambia shida zao, namwambia sasa, nimekusikiliza, hii shida uliokuwa nayo hii, mi nataka upate suluhisho, na ili nihakikishe umepata suluhisho zuri na kuconnect na mtaalamu. Tuna mtaalamu wetu ambaye atakusikiliza vizuri, atakupa ushauri vizuri na mconnect, maana yake third party. Hadi mimi mwenye miaka 20 bado pia natumia third party. Kwa ukiwa mgeni hauna sababu ya kutouza, you can sell, inbox, call people face to face. Na I remember, yani kuna vitu mimi navikumbuka ni kama jana nilivyoanza Forever. Niko chuo mwanafunzi, mtu wa kwanza kumpigia simu kwenda kuonana naye alikuwa ni dada yangu. Nikamwambia shikamoo sister, ise nimeanza business, naomba nije kukuona. Nikatoka chuo, alikuwa anakaa Segerea, nikaenda hivyo kama Segerea au Sinza, one of those, and I think Sinza. Nikaenda nikamfuata nyumbani kwake, nikafungua ma products yangu pale pa, nikamuelezea hii inafanya hiki inafanya hiki, akanunua products. Na nakumbuka mpaka leo alinunua products za 100,000 nafikiri na 2,000, mpaka leo nakumbuka, face to face. Kuna watu kwenye maisha yako ambao ukiwaambia isee, nimeanza business na kuja kukuona, hata siku moja akwambia usije, akwambii unaenda, na ukienda hautoki kapa. Sasa hawa watu wa face to face hawa, naomba uwe strategic kidogo. Chagua, mtanisamea hii sentence inayosema, chagua wale ambao unahisi wana uwezo wa kununua, ili hiyo safari yako utakayoenda, Bolt utakayo request, usirudi hapa umekula tu hasara ya Bolt and then haujauza. Sawa, inawezekana wasinunue wote, lakini asilimia kubwa inabidi wafanye nini? Wanunue. Ukienda kuonana na mtu wako wa face to face, mimi na watu wengi Wapo na mteja wanaambia, wananipigia, "Kiongozi, habari zako? Sasa niko na mtu hapa, naomba umsikilize." Hata wewe ukienda, kumbuka bado una third party. One of the third party ni people. Kwa hiyo haitaki kuzuia wewe kushindwa kuuza, lakini pia wewe kama mgeni unaweza ukaenda direct kwa watu usiowafahamu, na tuna evidence za watu ambao wamejoin Forever, hawajaongea na ndugu, shangazi, hawajaongea nao hao, wameenda online wakaanza kuinteract na watu online. Na nikupe siri moja, hawa watu wote wanaoenda kutafuta watu wapya wanafanyaga vile vitu vyote vitatu. Number one, speed; number two, quantity; number three, quality. Vyote waga vina apply. Ataenda ataweka tangazo, lile tangazo analoliweka lile hatengenezi yeye, yeye ni mgeni, atasaidiwa na mtu mtaalam. Bado kuna ka impact ka third party, atamwambia weka hili tangazo, weka namba yako hapa. Tangazo linaenda hewani, likienda hewani ataambiwa watu wakija watumie message hii, sawa. Wakishawatumia message, wakishaongea, wakishasikiliza hii video au wakishasoma hii message, hawa watu wa connect na mimi, mimi nitaongea nao. You see that connection? Wewe kama mgeni kabisa, hakuna kinachoweza kuzuia wewe kufanya mauzo ya CC 4 mwezi wako wa kwanza wa biashara. Kwa chagua hizi njia and then kimbia nazo. I can tell you utauza. Kuboost kumesaidia watu wengi mno, especially youngsters, vijana wadogo wadogo wengi sana wameboost, wameuza. Ila mi kama wewe ni kijana mdogo, naomba tu nikwambie, labda mimi kwa sababu nilianza muda ambao hakuna teknolojia, ila mimi niliuza face to face. Nilivyoanza mauzo yangu yalikuwa ni face to face. Kwa hiyo usiiruke face to face, usiwaruke wale unaofahamiana nao. Pamoja na udogo wako, una wakubwa zako, usiwaache. So selling for a new person pengine ni tofauti na selling kwa mtu ambaye ni experienced. Mtu ambaye ni experienced atachukua product, atarekodi content, ataelezea, si experienced. We ambaye una siku moja kwenye biashara, siku mbili kwenye biashara, naomba usisubiri mpaka umekuwa mtaalam. Right away, kwa sababu tunahitaji kupata matokeo this month. Naomba niongelee recruiting for a new person. Kama mtu mpya ukitaka kurecruit, steps very very easy, zinafanana na za kuuza. Ya kwanza, andaa orodha ya watu ambao unataka kuwafikishia information. Do you remember tumesema tuko kwenye information giving business? Andaa orodha ya watu ambao unataka kuwafikishia information. Create that list. And then hatua ya pili, wasiliana nao. Utawasiliana nao vipi? Sentensi gani uwaambie? Maneno gani uwaambie? Wala usiumize kichwa. Tayari tumeshatengeneza sisi mwongozo wa namna ya kuanzisha maongezi ya biashara na watu wa makundi matatu: watu waliokuzidi, watu mnaolingana na watu waliowazidi wewe. Tumeshaandaa kwa maana ya kwamba quality information ipo tayari. Kwa una orodha, utawasiliana na wale watu, na ukienda kwenye kitabu kile First Steps to Manager, tunashauriwa kila siku tuwasiliane na watu wawili mpaka watano kila siku. Baada ya kuwasiliana naye yule mtu, unamuuliza swali la msingi sana: je, yuko tayari kupata information? Kumbuka tupo kwenye information giving business, not convincing. Information giving business. Akisema ndiyo, nieleze, we ni mgeni, hauna uwezo wa kumwelezea mtu, huna huo uwezo. Wewe kama mgeni, kitu pekee utakachomweleza yule mtu ni kwa nini umeanza. Ndio maana pale mwanzo niliongelea kuhusiana na umuhimu wa kuwa na malengo, umuhimu wa kujua natafuta nini Forever. Akisema sawa, nielezee, usiumize kichwa. Shwa, third party, mpeleke kwenye third party. You see the way unatumia third party inakusaidia. Number one, una move haraka sana. Number two, unaongea na watu wengi mno. Afu number three, watu wako wanapata information imekamilika. Mpeleke kwenye third party. Third party tunazikumbuka, eh? Number one, kwenye third party, stories, share story ya mtu mwingine. Number two, third party tools, video, mwalike kwenye meeting, zote hizo, mconnect na kiongozi wako. Let me tell you, kuna wakati ukiwa mgeni hata kumtumia mtu video hauwezi. Ndio reality hiyo. Mi na watu ambao nimefanya nao kazi tume grow step by step. Step ya kwanza alikuwa ananiambia tu, "Kiongozi, naomba chukua hii namba unisaidie kumpigia mtu wangu." Nikampigia yule mtu, nikakuta hata wasifu wangu kule haukupelekwa, nikapata majibu mabaya mabaya. Nikamrudia nikamwambia, mara ya pili ukitaka kunipa namba hakikisha umepeleka wasifu wangu. Wasifu wangu mtumie kama hivi, nampa. Nikapiga simu, umenipata hapo? Tuone hiyo hatua na hatua ambazo tuna grow, okay? Ya pili nikampigia, Wakati nampigia yule mtu ana wasifu wangu, akanipokea vizuri, aliye ni connect naye hajaongea hata neno, hajaongea hata neno kwa yule mtu. Yeye alichofanya ni kuandaa listi na kusema huyu mtu nataka nimuunganishe na Enos. Akamcontact, akamwambia, I say mimi kuna biashara nimeanza sasa, siwezi kuelezea vizuri, na kuunganisha na kiongozi wangu ambaye ana moja mbili tatu nne, atakupigia. Is it okay nimpe namba? Yule mtu amesema okay, mpe namba. Chwa, huyo mtu amesha grow sasa hivi, walau anaweza akashare something. Nampigia mimi, kwa mimi ndo ambaye nampa tool. Nataka tuone hizo hatua za kugrow na naziongezwa katika namna zote mbili. Inawezekana we ni mgeni upo level ya mwisho kule, au we ni kiongozi. Unapofanya kazi na mtu, kuna mwingine hawezi kutuma video mpaka kwanza apate kauzoefu kidogo, and then tutafika hatua ya tatu na huyo mtu. Kwa hiyo kama mgeni, hakikisha unafika level ya walau kuweza kumtumia mtu video au kumpa mwaliko wewe mwenyewe, kwa sababu kama hujafika hii level hauwezi ukaenda speed, hauwezi ukacontact watu wengi, hautaweza kupeleka taarifa ambayo ni quality kwa watu wako. I hope tuko pamoja. Hii process ukiifuatisha, let me tell you, hii process ukiifuatisha utarecruit na watu ambao wamejoin biashara wamerecruit huku wao wenyewe hawajui chochote, ila wamerecruit. Kwani nani anajali? Si umerecruit tayari, you are making money. Uta use hiyo story yako ya kumake money, next month uta grow again. Now let me finish up with a few things. Let me finish up with a few things. Kwanza naomba let me put everything together. Number one, why tupo kwenye hii training? Why upo kwenye hii training? Ili u understand the basics, lakini ili uweze kujua ufanyeje kazi ukiwa mgeni mwezi wako wa kwanza, ufanyeje kazi ili uanze kugrow kwenda manager. Na ili uweze kugrow kwenda manager, cha kwanza uwe assistant supervisor, cha pili 4cc active, cha tatu supervisor, and then uende nini? Uende manager. That's why tupo kwenye hii training. Hii training hai aim kukufanya tu uelewe vitu alafu ulale usiku uone nimeelewa. No, no, no. Hii training ina aim kukuwezesha wewe kufanya kazi. Yaani tukimaliza hii training leo leo unaweza ukaanza kutuma message kwa watu, leo leo ukatuma video, kesho ukauza. That's the aim ya hii training, kukupeleka kwenye matokeo. So wakati unafanya biashara unahitaji kuwa na the right mindset, and I'll tell you the right mindset kwenye biashara yetu ni mindset ambayo itakufanya number one uwe excited, uwe na mzuka, energy, excitement inamvuta mtu, lakini pia uwe positive, uwe positive. Ukiwa unamtumia mtu message uamini ya kwamba huyu mtu ataipokea vizuri, badala ya kuwa opposite. You won't believe, kuna mara nyingi sana tunawasiliana na watu afu sisi tuko negative. Yaani, ngoja nimpigie huyu mtu lakini ninavyomjua. Hiyo mindset tunataka ibadilike, kwa sababu hiyo sio mindset ya success. Lakini pia uwe ngangari, uwe persistent. Persistent maana yake unapigwa ngumi ya huku, ukidondoka unaamka tena unaendelea. Utawezaje kuijenga mindset hiyo ya success? Kwa sababu wewe kama mgeni bado hauna hiyo mindset. Sasa hivi mindset yako ina kitu kimoja tu, excitement. Nimepata dili jipya, naenda kutoboa. Hey, nikikaa na mtu naongea huku huku ndani kuna umeme, umeme unapita. Sasa to grow kutoka kwenye hiyo mindset, tuanze kuwa positive na tuanze kuwa persistent. Utawezaje kufika huko? Cha kwanza lazima uchukue huo mzuka wako alafu uupe logic. Logic maana yake vitu thabiti. Get knowledge, pata knowledge. Na mimi nimelisti hapa knowledge za kwanza ambazo nakushauri uzipitie wiki yako ya kwanza ya biashara. Kama unanisikiliza hapa, wewe ni mgeni, wiki yako ya kwanza ya biashara, naomba pitia hivi vitu. Ya kwanza, welcome video ipo kwenye YouTube channel yetu, ama kiongozi wako anaweza akakupitishia link. Tuna trainings zinaitwa Mastering Products, zipo. Ukienda kule kwenye YouTube sasa hivi ushakuwa mtaalam na kudirect wapi uende ukapate hivyo vitu. Alafu kuna hizi video mbili na kushauri ukazisikilize, Building Your Network Marketing Business na hii moja inaitwa Brilliant Compensation. Hii welcome video itaanza kukutambulisha kwenye ulimwengu wa Forever. Mastering the Products itaanza kukupa knowledge ya products. Hizi mbili zitakupa ungangari kwenye mfumo wa biashara ya mtandao. Unahitaji knowledge. Cha pili, hakikisha unakaa the right, ukae kwenye mazingira mazuri. Mazingira mazuri sio kwamba masafi na nini, hapana. Zungukwa na watu wanaotaka mafanikio. Utawapata wapi hawa watu? Usikose training. Ukiattend training utawapata hawa watu. Usikose mikutano.
Usikose events. Na hakika sasa hivi unavyosikiliza hii video kuna event inakuja, kwa sababu tunazo nyingi. Chagua event zipi kila mwezi unaenda kuhudhuria zikusaidie kujenga mindset of success. Hakikisha unafanya activities. Hii vitu ambavyo tumeviongelea, kuwasiliana na watu, kuongea na watu, ni activities, ni kazi. Hakikisha unazifanya, because bila kufanya activity huwezi ukajenga mindset for success. And finally, hakikisha una meaningful goals, malengo ambayo ni muhimu, malengo yenye maana kwako. Make sure una meaningful goals. Kama una malengo ambayo yana maana kwako, hauwezi kupata nguvu ya kupambana. Now let me close by an advice. Nikupe advice. Your first month in the business, mwezi wako wa kwanza wa biashara, focus yako iwe nini? Tumeongelea activity, tumeongelea knowledge mpaka ya first week tumeshauriana. Now your first month focus yako iwe nini? Number one, go for supervisor. Hiyo iwe ndo focus yako kubwa. Yaani swali la kwanza ambalo inabidi ukajiumizie kichwa leo ni nawezaje kuwa supervisor. Number two, kama you are not going for supervisor, kila mtu anaenda kwa spidi yake. Go for 5cc. Become a millionaire. Tengeneza your first 1 million. 5cc inakutengenezea your first 1 million. And let me tell you, hii ni plan yako ya your first month ambao unaanza kugrow. Inawezekana umejiunga lakini you are not ready for growth yet. Bado uko tayari kupambana ili uweze kugrow. If you are ready for growth, first month focus yako iwe hivi. Number three, recruit two people. So hivi vitu vitatu hivi, either utavifanya vyote au kimojawapo, it's okay. Viwili, it's okay, ila usivikose vyote. Ukiona umekosa vyote hivyo, hauja recruit, haujawa 5cc active, hauja smash supervisor, maana yake hauja achieve your first month focus. Hiyo ndio lengo lako. Na kama upo hapo unasema nakuaje supervisor? Supervisor ni 10cc. 10cc utazifanya vyovyote unavyotaka wewe. Kama ni kwa kuuza, tumeshare idea za namna ya kuuza for a new person. Kwa hata wewe mgeni unaweza ukauza. Kama ni kurecruit watu wawili, utaniuliza Enos, nitawezaje kurecruit watu wawili? Wala usiumize kichwa. Tumeshare how to recruit kwa wewe kama a new person ufanye nini. And you know what's amazing? Haya mambo yote ninayoshare, kuna mtu amekutangulia kwenye biashara, yuko tayari kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo leo hii umepata tips na ideas na henge one. Eti hewani, da, naongea kipare, unajua pare tunaongea kama Kiingereza hivi. Hizo tips na ideas na henge heng. Now ukitoka hapa, now unaweza ukamwambia sponsor wako kwenye biashara kwamba bwana, mimi mwezi huu nataka niwe supervisor. Nataka nihakikishe huu mwezi nimerecruit watu watatu. Nataka nihakikishe huu mwezi nimerecruit watu wanne. Ngoja nikwambie kitu. Ukimwambia hivyo kiongozi wako, atachukua diary yake, ataandika jina lako, atapigia mstari ya kwamba na mtu ambaye yuko serious. Let me tell you, hakikisha kiongozi wako anakuona wewe ni mtu ambaye uko serious na unaonekana uko serious kwa kuanza kujitambua. Na ukijua hivi vitu vya mwanzo tu tayari wewe uko serious. So my wish for you is your first month in the business, make your first million. Make your first 1 million. There is power kwenye kutengeneza 1 million. Kuna nguvu kubwa sana utaipata baada ya kutengeneza this 1 million. And najua inawezekana. Wote hapa we can make this 1 million. It is possible. It is possible. So amazing people. Ili tuweze kufika kukubwa kwenye manager, e plan, take a screenshot, keep it with you. Ichukulie hii ni your minimum plan ya kwenda manager. I don't know his number nimeziandikaje. 3 4 5 afu 4 5 tena. I don't know nilikuwa nawaza nini hapa. But all in all ni 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hii ni plan ya wewe kwenda manager maximum miezi 7. And I know kuna watu mnanisikiliza mmeenda manager ndani ya miezi 3, mnasema ah, kiongozi, kwa nini unawaambia watu miezi 7, miezi 3 inawezekana? Yes, everything is possible. Everything is possible. Lakini nataka utambue kipi ambacho ni obviously possible for you. Usichelewe. Kuna msemo anasema success loves speed. Mafanikio yanapenda speed, pesa zinapenda speed. Go faster. Month 1, don't go below 5cc. Make your first million hapa. Month 2, maliza supervisor. Ukimaliza hii supervisor, umetengeneza kipato probably milioni 2. Una posta yako, you are a brand new supervisor, utaipost, itakusaidia, utarecruit.
Kama huja recruit hapa, inawezekana ukamaliza supervisor na huja recruit. Wapo watu wengi wamemaliza supervisor na hawaja recruit. Sasa itumie hii story yako hii story yako ikakusaidia kurecruit month 3, kwa sababu kuanzia month 4 all the way mpaka month 7 utahitaji uwe una timu ambayo ina grow. Kama una timu ambayo ina grow itakuwa shida. Kwa right now tunavyoongea, I don't know kama una watch hii ni recording, sijui ni mwezi gani. Naomba uhesabu miezi 7 mbele and just know baada ya hapo unatakiwa unatengeneza sio chini ya milioni 3 kila mwezi, because manager in Forever anatakiwa kutengeneza sio chini ya milioni 3 each and every month. Ndio kipato ambacho kinakusubiria. And go deeper and ask yourself, milioni 3 kwa mwezi, hiyo ni milioni 36 kwa mwaka. Milioni 3 kwa mwezi inaenda kuimpact nini kwenye maisha yako? Vitu vingapi vina change? Because bila ya kuwa na hilo lengo thabiti, bila ya kuwa na lengo linalotoka ndani, hautapata nguvu ya kuchase hizi CCs. Again, focus today, wala sio kuwaza CC 50. No, focus. Unamaliza vipi hizi tano as a brand new person? All the tips, all the ideas leo, they are focusing on wewe as a brand new person. Nimalizie na ya mwisho ambayo haionekani kwa nje, ila kila anayefanikiwa ameifanya ndani mwake. Usahau kusali, usahau kumweka Mungu mbele, usahau kutoa sadaka. Naomba nikupe challenge, usahau kutoa fungu la kumi. Najua dini zote zinaongelea fungu la kumi. Usahau kuwa mtu mwema, usahau kuwa na integrity, usahau kuwa na upendo, usahau kukumbuka ya kwamba wale unaouzia bidhaa ni watu ambao wamepambana, wametoa jasho kuipata ile hela. Warecommend bidhaa ambazo ni sahihi, usije ukawajazia mabidhaa mengi ambayo hayahitaji ili wewe tu upate faida kubwa. Be a nice person. Be a nice person wakati una build your business. Be a nice person. And I can tell you, ukichukua akili za biashara, ukachukua a strong mindset ya kupambana, ukachukua moyo uliojaa umungu, everything is possible. Amazing people, amazing leaders. Wote ambao mmenisikiliza hapa, mimi niwapongeze. Na wewe ambao unasikiliza hii kama ni recording, you're all alone. Umesikiliza hii video peke yako. Ukitoka hapa, nenda kafanyie kazi ambayo tumeongea. Contact yule ambaye amekuingiza kwenye biashara au kiongozi wako ambaye unafanya naye kazi, mwambie mimi nataka niwe supervisor huu mwezi, mimi nataka nifanye 5cc huu mwezi, mimi nataka nitengeneze 1 million huu mwezi, na mwambie niko ready kufundishika. Atakupa all the tools ili ukitoka hapo you go and make money. Thank you, thank you so much everybody. Niwatakie wote heri na mafanikio and definitely, definitely see you at work. Mbarikiwe wote and all the best. Thank you very, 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 very much.